Aghna anhu maluhu kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi. Sasa sura fupi kuna fai. Je, sura ndefu? Sura fupi kuna fai. Je, sura ndefu? Alhaakum takathur hatta zurtum maqabir kalla sawfa. Kwa hivyo zote zina fai. Mtume akichunguza kumbe suratul Fatiha ndo haina fai. Japo jina lake ni Fatiha lakini haina fai. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hakuna fai. Akachukua suratul Fatiha akamsomea kwenye maji. Ibn Abbas asema Mtume alisoma mara 40. Wale waliomzungua yule mtu aliyeumwa mwanamke walisoma mara 7, lakini wao walikuwa ni wengi. Unajua hesabu ukiwa peke yako, ukiwa wengi hesabu moja tu. Sasa mathalan ni 41, nyinyi mko watu 10, basi mtasoma mara 4, kisha mmoja atasoma moja. Ama mwenyewe kama atakusoma 41 soma, ukatazo. Salatu nari 4444, ukitaka kusoma peke yako kila siku asoma 410, ukaanza Jumatatu mpaka Alhamisi utakuwa ushatimiza 4444. Na ukitaka za watu 40 mkapangiana mtasoma mara ngapi? Kwa hiyo hesabu waweza kusoma peke yako, unaweza kusema watu. Bwana Yasini itakana 41, tukua watu 41, soma Yasini moja basi tayari. Si lazima wewe ukata tae utasoma 41. Muhimu ni idadi, muhimu si watu. Akachukua suratul Fatiha na akasomea maji Mtume, akampa Sayyidina Hasani akaoga na akaogeshwa nayo, basi alipona Sayyidina Hasani, alikuwa mzima. Yule aliyeumwa mwanamke akazunguliwa na maswahaba suratul Fatiha, kisha wakamtufia naye akapoa hapo hapo, ambapo kwamba amemaliza matibabu yote. Na ndio Mtume akasema, wa indama akhbara salatu wasalam an a'zami surati fi kitabillah, yani Mtume alisema katika sura kubwa katika Qur'ani, sura gani? Mtume akasema alhamdulillahi rabbil alamin, hiya sabul mathani wal Qur'an adhim alladhi utitu. Wakati mmoja Mtume alikwenda msikitini, kuna sahaba anaswali, Abu Said ibn Mualla. Alipokuwa Abu Said anaswali, Mtume akamuita na yeye waswali. Basi Abu Said hakumitikia Mtume kwa sababu ndani ya swala kwamba huwezi kuitikia. Sio kama yule mmoja aitwa mimi naswali, ya uswali sema swali. Mtume ati mimi naswali atakuwaje? Mwingine apiga simu aswa katika swala, akashika simu, afwan ana fi swala. Watu tokea wakatoka na wadiri kama hizo. Mwingine kwa swali moto umekatika, muda moto kaja ghafla, basi akapiga swala akaenda akawasha speaker. Unaona sasa watu kwa bazuka wajusoma. Mwingine swali akapiga simu, basi akachukua simu akaanza kutuma message, yuko ndani ya swala fikiria. Atuma message yuko ndani ya swala, kisha ile swala. Wengine simu alia akaitoa mfukoni bwana. Ataangalia nani shakarusha mfukoni. Yuko ndani ya swala. Unaona watu walikuwa wanazimwa simu mpaka ndani ya swala. Wale mwingine kwa swala akapiga simu akakata swala bwana. Amvuja swala akasikiza. Jamaa akamwambia swala wakuja simu. Sema na simu ya London bwana ile. Atatoka London. Kabisa akavuja swala kwa sababu amepiga simu kutoka London. Kwa sababu London kuna pesa kuna hela atatumiwa. Basi Abu Said alipoweza kuswali, Mtume akamwambia, mbona Abu Said nimekuita na wewe kutikia? Kabisa zako akiswali. Mtume akamwambia kusoma katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum, mlioamini mjibisheni Mungu na mtume wakati anapowaita katika lile la. Yaani Mwenyezi Mungu akamlaumu Abu Said akamwambia, wewe ilikuwa mtume akuita, ilikuwa ataka umsikize mtume, sio uvunje swala. Swala haivunji, msikize mtume kisha muendelee na swala. Upo, msikize mtume na swala haibatiliki kuitwa na mtume. Leo licha ya mtu wewe ukamwona nyoka nyumbani wewe swali, basi unaweza ukamuua nyoka na swala isibatiliki. Almuhimu usiseme tu nyoka nyoka, basi swala itakuwa nenda kamuue tu na swala itakubali. Ukiwa katika vita wa swali, pigana vita na swala kwa muhimu usije mayowe. Ikiwa swali ukamwona mwizi, basi mfukuze mwizi, pige gongo, lakini usizungumze. Kizungumza swala basi.
Sharti yake ni usiseme, lakini harakati tatu za samehewa. Ule mmoja Rabia alikuwa kiswali, mwidha akaja mwizi akamjipia farasi akamwata, basi utamwa swala amemwachia farasi, lakini mwizi amekuja, wewe swali, pekana mbio na yeye bwana, pekana mbio habewa waswali muda gari yaondoka uko mtitu hapo ndani, waswali muda gari pipi unakwenda na swali, usivunje swala, swala haivunjwi. Utakwenda swala yako utamalizia kwenye gari swala, kwenye swala kwenye gari utamaliza swala. Hii ndio sharia ni hivi. Yaani swala inavunjwa ukiacha mambo mawili, ukiacha nia na takbiratul ihram, hapo swala lazima uvunjwe. Lakini ukasahau rukuu utaongeza rukuu nyingine, ukasahau sijda utaongeza, lakini nyingine haivunji swala. Mtume akamwambia ya alladhina mastajibu lillahi lirasuli idha da'akum yuhyikum. Bas Abu Said na Mtume akamwambia ndio sikufundishe sura ambayo kama ni sabu mathani na Qur'an adhim ambayo umepawa, kama si suratul Fatiha. Hii ndio suratul Fatiha, maana al-Fatiha ni yenye kufungua, na hii ndio iliyotukua siri ya namba saba zote. Namba saba zote ziko katika suratul Fatiha. Kisha na ajabu nyingine katika kusujudu, lazima usujudu kwa viungo saba. Umirtu an asjuda ala sabati adham, Mtume asema nimeamrishwa ni sujudu kwa viungo saba. Sida kama ina viungo saba haiswihi. Kiungo cha kwanza cha kusujudu katika sida mwanzo ni bapa la uso hii. Kwa hivyo ukivaa kofia ikiwa umeweka hivi, swala yako haiswihi. Ikiwa umevaa kiemba, swala haiswihi. Utakuswali kama kiemba, kofia lazima ufanye hivi. Maana kuna kile kuweka kofia hivi 99, hii inaitwa 99. Rudisha nyuma swala hivi, kisha kwa nini uswali? Bapa la uso ni hili. Hilo ndio la kwanza. Ya pili ni mikono hivi tano. Utaona watu wengine imamu ameshika na spika, amesujudu na huko ameshika spika. Swala si kwa sababu mkono mmoja umeshika. Ukisujudu spika weka kando, wewe weka hivi. 1, 2, 3. Kisha magoti 4, 5. Kisha maguu vidole. Na vidole watu wengi ufeli. Kuna wengine ulaza mbele, wengine ulaza nyuma. Ukilaza mbele swala ni batil, ukilaza nyuma swala ni batil. Vidole vasimamishwa, vidole simamisha, vidole vasimamishwa, simamisha vidole, usiweke mbele, usiweke nyuma, swala ni batil. Bala wengine usiinua juu, wengine usiinua juu, tafikiri piga pikipiki, swali vidole viko juu, piga pikipiki. Haviinuliwi juu bwana, vawekwa katika ardhi, vaemezwa. Na pia tahamul, ukisujudu usiweke, jiemeze na wala usisugue. Kuna wengine hujisugua katika zulia hata atakapata ile sida. Bila kusugua utaipata ile sida, bila kuisugua utapata ile nini, sijida. Si lazima kusugua sujudu, emeza tahamul. Na katika bapa la uso na pua, ini pua pia imo, pua inahesabika hapo. Ukisujudu kama pua ikugusa, sida yako isui mpaka pua iguse. Kwa ukisujudu katika bapa la uso bila pua, swala itakuwa ni batil. Pua na bapa la uso, hiyo ndio sida. Na sida ndio akrabu ma yakuna abdu ila rabbi wa sayyid, yani mtakuwa karibu ya Mungu na ndio sujudu. Kalla la tutihu wasjud wasjud, sujudu na uwe karibu ya Mungu.
Waqtar.
Wewe ukiwa na haja zako swali kisha usujudu. Na kuna tahtima ambayo maswahaba wakipenda kuhitimisha Qur'ani kwa siku saba, na ni mujarrab. Maana kuna sahaba ndama kadima hadu min sahabati ila rasulillah, kuna mmoja katika maswahaba alikwenda kwa Mtume, wa talaba minhu yukhbira wa limuddati allati yahtimu fiha alquran, akaambia Mtume, nataka nijue nihitimu nimalize mswahafu kwa siku ngapi? Mtume akamwambia faqrahu fi sab'in wala tazid ala dhalik, soma kwa siku saba na wala usizidishe. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Waweza kufanya tahtima ya Qur'ani kwa siku saba na ni mujarabu ukiwa na haja yote. Kuna kitabu moja cha Al-Mujarabati imeandikwa siku saba umalize mswahafu, kisha baada ya kumaliza ufanye hiyo sida uombe utakalo na utapata. Na tahtima hii inaanzwa Siku ya Juma, anza siku ya Juma. Siku ya Juma soma Suratul Baqara mpaka Maida, Suratul Baqara mpaka Maida. Jumamosi itakuwa ni kuanzia An'ami mpaka Tauba. Jumapili Yunus mpaka Maryam. Jumatatu Twaha mpaka Qasas. Jumanne Ankabut mpaka Swad. Jumatano Zumar mpaka Rahman. Alhamisi wamaliza idha wakati alwaqia mpaka Alhamdu. Ukishakumaliza basi hapo ndo utaanza utasujudu na utaomba unayotaka. Ni mujarab, ukiwa na haja yoyote soma Qur'ani kwa siku 7 kwa mfumo hunu. Anza Jumatano Bakara, manza Alhamdu, Bakara mpaka Maida. Jumamosi An'am mpaka Tauba. Jumaa Bakara mpaka Maida, yani Alhamdu mpaka Maida. Jumamosi An'am mpaka Tauba. Jumapili Yunus mpaka Maryam. Jumatatu Twaha mpaka Qasas. Jumanne Ankabut mpaka Swad. Jumatano Zumar mpaka Rahman. Alhamisi Waqia mpaka mwisho wa Qur'an. Hiyo kisha baada ushamaliza sujudu. Hata ukiwa na haja la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, isome mara 40 kisha alafu sujudu umuombe. Maana ukisujudu uko karibu ya Mungu. Na ngine kwamba soma mara 40 la ilaha anta, ukifika 20 tia nia zako kisha maliza na 20. Katika siri nyingine hapa kwamba ya Yasin. Yasin imesema kuna mubini 7 na Yasin yenyewe ni 40, maana yeye ni 10 na 30. Ni Yasin yenyewe ni 70, yeye ni 10, sini 60. Yasini mujarrab ni Yasini 41, 41. Ukiwa na haja yote baada ya salati al-isha soma suratu Yasini 41, ni mujarrab baada ya salati al-isha. Sasa ni 41 tokapi? Kumbe Yasini katika kuteremka imeteremka sura 41, ndio kama mujarrab 41. Ikasiri ya Yasini iko wahid 40, ni mujarrab kwa haja yoyote baada ya isha. Ukitaka za kupiga wewe mwenyewe Yasini si kazi. Yasini sio kwa dakika 10. Kwa hiyo kila saa utasoma Yasini 6, masaa 10 utamaliza, na ukisoma zaidi itakwenda spidi zaidi. Kwa hili ndio katika siri ya namba 7. Katika siri ya namba 7, katika kutohirisha najisi ya mbwa na nguruwe, waambia atakaoshe mara 7, moja kwa mchanga, na ile mchanga japo ilitoka katika maji pia, haikuwa kando kukwambia osha mara 7 kisha 8 ni mchanga, la, osha mara 7, ihdahunna biturab, katika hizo 7 moja yuko mchanga. Na katika siri ya namba 7 Mtume asema inna hadha alqur'ana unzila ala sab'ati ahrufi, hakika hii ni Qur'ani imeteremshwa kwa harufu 7. Rawahu Bukhari wa Muslim. Je, ni harufu 7 zipi? Maana yaonesha nidhamu ni ya mfumo 7. Wajua kuna subuati. Subuati ni Qur'ani yagawanywa mara 7. Yaani Qur'ani na subuati. Na subuati ya 7 inaanza Suratul Hujurat mpaka Alhamdu. Yaani ukigawanya mara 7 basi ile ya 7 ni Suratul Hujurat. Na ndio tunaona mashehe zetu kina Sheikh Abdul Nur wanataka tusoma subuati, maana Suratul Hujurat mpaka Alhamdu ni mujarrad ya mahali. Yaani soma ile 7 ya mwisho. Hiyo Hujurati ni 7 ya mwisho. Kwa hivyo tuko katika siri ya namba 7. Qur'ani imeteremshwa kwa harfu 7. Wanazuoni wametalifiana harfu 7 vipi? Wengine wamesema kwa kuwa harfu 7 maana ni igawanye imegawanyika mara 7. Wengine wamesema la, imeshuka kwa lugha 7 za Waarabu, kuna lugha 7 imeshuka. Wengine wasema la, ni qiraa 7. Qiraa kuna qiraa 14, 14 ni 7 mara 2, lakini mutawatir ni 10, zilotangaa ni 7. Kuna viraa 7, kusoma Qur'ani kwa namna 7 ambayo hailingani. Na qiraa vipi? Utasikia mtu anakuambia Abdul Basit, ukimsikiza utamwona soma qiraa, dhalika kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata Utaona wadhuha, wadhuhe ndio kiraa, wadhuha, wadhuhe, wadhuhi ndio kiraa, wama adraka, wama adrika, wama adrika ndio kiraa, an raahu, an raehu, an reehu, an raihu, hiyo ndio kiraa. Iqra, iqra, qiraa. Wengine sema bismillahi majereha, wengine sema bismillahi majriha, wengine sema bismillahi mujraha, zote ni qiraa hizo. Kwa wengine sema ni qiraa, wengine sema ni harufu saba, wengine sema ni yani qiraa saba, wengine sema kwa lugha saba za Kiarabu, wengine sema ni wasomaji saba. Na Mtume katika kueleza baada moto wa Jahannam amesema moto wa Jahannam yuta bi jahannama yawmaidhin la sabuna alfa zimami, yani moto wa Jahannam utaletwa nao una zimamu 70,000. 70,000 tuko katika saba. Wajia rabbuka wajia yawmaidhin bi jahannam, rawahu Muslim. Na kumalizia kwa kuwa Mtume asema ukitaka kupoa pale unapoumwa kwenye kiungo chako, kama tueleza siku ya nyuma, ni usome mara saba utapoa. Bismillah bismillah, a'udhu billahi wa qudrati min sharri ma ajidu wa uhadhir, rawahu Muslim. Kwa hivyo inshallah tumekoma hapa na bado tutaendelea katika kueleza siri ya nasaba saba, mpaka ikawa Mtume akitaka kujilinda na moto anajilinda mara saba. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Ni dua mzuri iliyosomwa baada salati maghrib na baada salati subhi. Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Inshallah. Sadahmat.
Rabbi shrah li sadri.